La'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa, ili rehema za Allah zipatikane. Kwanza ni nyinyi muwe mnazingatia Qur'an. Inapokuwa Qur'an inasoma, kumbe Qur'an inaposoma tukasikiza na tukanyamaza, tukapata mazingatio, rehema za Allah zinateremka. Na tukikosa rehema za Allah bila shaka tumeangamia. Na ndipo leo unatuona hii Qur'ani leo imebakia ni maandishi ya kupamba gari zetu. Qur'ani leo imebakia ni mapambo ya ndani ya nyumba. Qur'ani leo imebakia ni sehemu ya waganga kuitumia, kwamba ukienda mganga maarufu anatumia Qur'ani, anatumia ramli ya kioo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, huu wote ni utapeli. Hakuna siku kitabu cha Allah kitaandamana na uchawi. Hakuna siku kitabu cha Allah kitaandamana na mambo ya upuzi kama haya, bali inakuwa ni uzushi na kisingizio ambapo kwamba wanakiweka ili wapate kupata pesa kwa kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wale ambao kwamba yakitubuna kitabu aidihim, ni wale ambao kwamba wanaandika kitabu kwa mikono yao, thumma yashtarunahu biayatin bi thamani qalila, kisha wanaiuza kitabu hii, wanakiuza kwa thamani iliyo ndogo. Mtu anasoma aya za Mwenyezi Mungu na huku atataka atumie kwa uganga ili apate pesa. Maisha kama haya, ndugu zangu Waislamu, ndiyo yametusababisha sisi kuwa na utovu wa nidhamu, tukakosa baraka, tukakosa maisha mazuri. Mpaka leo tunasikia haya yanaendelea, ni kwa sababu ya yale tunayofanya. Ndugu zangu katika imani, wallahi thumma billah, kuna watu ambao kwamba leo akisikia unazungumza hivi, bila shaka ataona mbona yule mimi. Kitabu cha Allah kilimlenga kila mtu, Qur'ani ilimlenga kila mtu, hakuna ambaye kwamba alisalimika. Kila mtu alilenga, kwa sababu kila mwanadamu ana weakness yake, kila mtu anakosa. Kwa hivyo Qur'ani inapokuwa imesoma, aya zinaposoma, ikikugusa wewe, jua wewe ni kiumbe, wewe si, you are not perfect, you can make mistakes any time. Ma Qur'ani inaposoma ukaguswa, jua wewe ni kiumbe ni dhaifu, unaweza kukosa wakati wowote. Kwa hivyo kama una makosa unayofanya na aya zinasoma hapa zikikugusa, ni sharti ujirekebishe. Sasa katika imani, haya ni mambo ambayo kwamba yanaendelea na tunayaona na tunasikia. Kwa hivyo la msingi tuharakisheni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili atusamehe tuweze kupata pepo yake ambayo kwamba chini yake inapita mito ya maji, imeandaliwa, kuna maandalizi mbalimbali ndani yake, imeandaliwa wacha Mungu, si Waislamu tu. Maana Waislamu kuna wengine ni akhbathan na kuna wengine ni watu waovu kabisa miongoni mwa Waislamu. Utampata Muislamu anakunywa pombe, ana mpigaji wa ramli, yeye ni mzinifu mkubwa, anakesha katika zinaa. Leo ndugu yangu Muislamu, mauti ya kupata katika kitanda cha zinaa, una hoja gani ya kumwambia Mwenyezi Mungu siku kama hiyo? Na tunacheka wakati mazini, unapanda mke wa mwenzio si wako, huku unalala naye na huku unacheka, unajua unafanya makosa, unacheka. Ndugu zangu Waislamu, ushamchukua binti wa watu, unazini naye na huku unacheka, na wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, utazaa. Na huyu mtu kama huyu akishapata mtoto wake ameziniwa, ndiyo wa kwanza kulalamika, wallahi thumma billah, ashanizia mwanangu, mtoto wangu. Mambo kama haya yatakuwa mengi polisi na wapi, lakini anapowazini wake za wenzake, anapowatembelea na kuwakosea wenzake, haoni kama ni makosa. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia sab'atun la yanzuru Allah ilayhim, watu wa saba Mwenyezi Mungu hatamwangalia, wala yukallimahum, wala hatazungumza nao, wala yanzur ilayhim, wala hatawaangalia. Man hum ya Rasulullah, ni kina nani hawa e Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume anatujibu atuambia, mwenye kumwingilia mke wa jirani yake, mwenye kumwingilia bibi ya ndugu yake, mwenye kujua huyu ni bibi ya mtu fulani akamfuata. Na ndio tulionayo hapa, ndio tulionayo. Ndugu zangu katika imani, yafaa tubadilike. Wewe una mke, unapata mke wa watu hivi, hawa bibi waliojaa mpaka wanalala na maumbwa hatuwaoni? Ndugu katika imani, enyi watu watukufu katika imani ya Mwenyezi Mungu, hili ni jambo ambalo kwamba nataka watu waliangalie. Mmoja wao ambao kwamba hataangaliwa na Allah ni yule mwenye kumwingilia bibi ya mwenzake. Ndugu yako ashatoka, anatoka na jasho, anabeba magunia, anatafuta riziki, Allah amruzuku amletee bibi yake. Wewe bwana mkubwa uko ndani ya nyumba unashughulika kweli kweli, unaonyesha uhodari wa kazi yako.
Mashiti anunue sabuni, yaoshwe, chakula kinachopikwa pale, mama zetu ni hao. Karibu sana bwana, karibu mtilie dua bwana, huyu bwana ashatoka, taimu zake ni saa 3 na bwana, karibu sana bwana, dua zako ni muhimu. Jamaa anasema inshallah tushakaribia bwana. Naingia ndani ya nyumba ya ndugu yake bila haya, bila huruma, bila kufikiria, anakipanda kitanda cha ndugu yake, anamzini bibi ya mwenzake. Wallahi thumma billah, haunusuriki, hauokoki, bibi yako ataziniwa hapa hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, tukamana wakati ni maneno ambayo kwamba yanasikitisha na ni maneno ambayo kwamba yako tunayaona. Kwa hivyo la msingi ni kurudi nyuma, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, atusamehe haya madhambi tunayofanya usiku na mchana, atusamehe haya madhambi tunayafanya kwa kujua. Tunajua ndugu zangu Waislamu kama sisi tunamkosea Allah na tunacheka, tunafurahi. Kwa hivyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, maneno haya yote yanatuhusu sisi. Asokuwa Muislamu naye akipata bibi yake yuwaziniwa, yuwasikia kama jambo la kuudhi. Vipi utamzini bibi ya ndugu yako asikuwa Muislamu? Muislamu naye akipata bibi yake yuwaziniwa, naye anamuuma. Vipi mzini mke wa yule asiyekuwa Muislamu ama bibi ya Muislamu? Kwa hivyo yote ni mambo ambayo kwamba yanaudhi. Hizi si tabia, ni tabia mbovu ambazo kwamba si za kibinadamu, ni tabia za kinyama, kwa sababu ng'ombe, mbuzi hajui mama yake, hajui bibi ya mwenzie, hajui dada yake, yeye anapozaliwa tu hapo hapo anataka mpaka mamake. Tunayaona leo ndio tumechukua tabia hizi hivi, tunaona kwamba kuna amani, kuna usalama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamechukua kwamba area kama hizi ni area mbaya. Wallahi wanakwenda Florida. Florida ni sehemu mbaya. Wallahi nawapieni, tangu Mwenyezi Mungu alipoiumba hii ardhi, Florida ama Lighthouse iko vile vile alivyoiumba. Wewe na mimi ndo wabaya katika area hii, wewe na mimi ndo wabaya. Sema hii mbaya, watu ndo wanakuwa wabaya, na Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka wabadilishe wao wenyewe. Uache ile tabia ulionayo, alafu kisha ndio wewe pia utakuwa umebadilika. Lakini usidhani kwamba utaendelea na tabia zile ambazo kwamba ni hizo hizo, kisha utarejea sehemu iwe mzuri. Itakuwaje mzuri na tabia zako ni mbaya? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, nikimalizia na aya hii moja, innama tawbatu ala Allahi lilladhina su'a bijahala, hakika tauba mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa wale wanaofanya makosa bila kujua. Yaani wanafanya makosa hawajui kwamba wanazina, hawajui kama zina ni mbaya, wanaiba hawajui kama kuiba ni kubaya, wanadhulumu hawajui kama dhuluma ni mbaya, wanafanya makosa madogo kwa makubwa hawajui kama ni mabaya. Thumma yatubuna min qarib, kisha wanatubia kwa karibu, baada ya kujua kwamba ni makosa, washasomewa aya za Mwenyezi Mungu, washaambiwa, wamepewa mawaidha, wanaacha makosa wanayofanya, alafu kisha wanaanza kutubia hapo na papo, wanaacha yale makosa. Walaysat tauba, wala si tauba lilladhina ya'maluna sayyi'at, kwa wale wanaofanya makosa, hata idha hadara ahadahum almaut, mpaka anafikiwa mmoja wao anafikiwa na mauti, kisha anasema qala inni tubtu al'an, nimetubia saa hizi. Anafanya makosa mpaka mauti anampata, sikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, zinakuwa nyingi. Hiyo sio tauba. Walladhina yamutuna hum kuffar, wala si kwa wale wanaokufa hali ya kuwa ni makafiri, hiyo pia si tauba. Kwa hivyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu sote ni kitu kimoja. Jambo la msingi aliyoko hapa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu katika nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu, lakini sote ni sawa sawa, ila mtukufu katika nyinyi yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nahusia nafsi yangu nikiwahusia nafsi zenu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri ya uwezo wetu. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in.
Asante. Kwanza kabisa Napenda niweze kuchukua nafasi kuwasalimu nyote nikisema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kwa kweli ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuajalia kuweza kukusanyika katika kiwanja hiki, na nataka niseme ya kwamba Mwenyezi Mungu ana kusudi na maisha yetu, na ndio maana ametuleta mahala hapa ili tukaweze kuangalia vitabu vyake, tukone ni yapi ambayo anatuamrisha tukaweze kuyafuata katika vitabu vyake, na hatimaye tukaweze kufikia pepo aliyetuandalia. Mimi nataka niseme ya kwamba kuna wengi ambao wanaofikiria kwamba tunapokuja katika kiwanja kama hiki hatuna kazi ya kuweza kufanya, lakini nataka niwaambie kwamba sisi tuna kazi. Tumeacha kazi zetu tukaja katika viwanja hivi tukiwa na lengo la kulingania maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo kusudi kubwa ambao Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kama wanadamu, ili tukaweze kuelimishana na kuamrishana yale ambao Mwenyezi Mungu anayoyasema katika vitabu vyake. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba wewe unapokuja na kuhudhuria kiwanja kama hiki, juu ya kwamba hatuji mahala hapa kwa lengo la kushindana, hatuji mahala hapa kwa lengo la kubishana, tumekuja kwa lengo la kuelimishana juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe kitu ambacho utakachokifanya, kama wewe ulikuwa unakuja na lengo la kuweza kusikiliza upande utakaoshinda, hata fadhali uondoke mapema, kwa sababu hapa hatuji kuangalia nani mshindi. Lengo letu ni kuelimishana, lengo letu ni kuonyesha kile ambacho Muislamu halikuwa hakijui, hakitambue kupitia elimu ambayo Mkristo atakayotoa. Kile ambacho Mkristo alikuwa hakijui, hakijue kupitia elimu ambayo Muislamu atakayotoa. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kama wewe unapenda maneno ya Mwenyezi Mungu, usiwe ni mtu wa kupiga kelele, usiwe ni mtu wa kufanya mwenzako asiyasikilize. Wewe tulia, usikize yale ambayo yatakayozungumzwa. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tunapoenda kuachana ama tunapoenda kuingia katika mkutano wa siku ya leo, naomba amani ya Mwenyezi Mungu izidi kuwa pamoja nasi, tudumishe amani kama mwenyekiti alivyosema, kwa sababu hakika tunapokuja na kukaa pamoja baina ya Waislamu na Wakristo, tunaondoa dhamira ambayo ilikuwa na baina pande zote mbili. Hima kuna Muislamu alikuwa anajua kwamba Mkristo ni adui yake. Kuna Mkristo alikuwa anajua kwamba Muislamu ni adui yake. Lakini tunapokuja na kukaa pamoja hivi, ndio maana tunaondoa zile dhamira na kila mmoja anatoka akiwa anajua kwamba hakika kumbe Mkristo ni rafiki ya Muislamu, Muislamu ni rafiki na Mkristo. Kwa hivyo nasema kwamba tudumishe amani. Ukiona Muislamu jua ni ndugu yako kama wewe ni Mkristo. Ukiona Mkristo jua wewe kama ni Muislamu jua ni ndugu yako. Alafu tuweze kuheshimiana, kwa sababu kama tutaweza kupeana heshima ni kwamba kwa hakika hautakuta mtu akikosea mwingine. Hivi leo tunaweka chuki na ndio zinafanya Muislamu anainukia Mkristo anampiga, Mkristo anainukia Muislamu anampiga, ni kwa sababu ya zile chuki ambazo tumeziweka. Lakini hizo tunazitoa wapi wakati ambapo hakuna kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema uchukie mwenzako? Kwa hivyo tuweze kutulia, tuweze kukaa, tukaweza kusikiliza yale ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha. Kwa hivyo napenda niweze kutoa dua kwa upande wa Kikristo ili tukaweza kuanza. Baba wetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tuko mbele zako tukilihimidi na kulitukuza jina lako, ni kwa sababu umekuwa mwema kwetu kwa ulinzi wa kipekee ambao umetulinda tangia jana tulipokuwa katika kiwanja hiki, na zaidi ukatuajalia siku nyingine kuweza kuhudhuria katika kiwanja hiki ili tukaweze kuangalia vitabu vyako jinsi vinavyotuamulisha, tukaweza kuangalia vitabu vyako vikaweze kutuelekeza katika pepo ambao Mwenyezi Mungu umetuamulisha. Tunakuomba kwamba wakati mwalimu wa Kiislamu atakaposimama na kuzungumza, Mwenyezi Mungu kamwajalia azungumze yaliyo mapenzi yako. Wakati mwalimu wa Kikristo atakaposimama na kuzungumza, Mwenyezi Mungu kamwajalia azungumze yaliyo mapenzi yako. Nasi ambao tunayeenda kukaa na kusikiliza, Mwenyezi Mungu katupatie usikilivu mwema ili tukaweza kusikia ni yapi ambayo utakayotuamrisha siku ya leo, tukaweze kuyafuata na kuweza kuacha yale ya batili, hatimaye tukaweze kufikia pepo yako.
Zidi kwa pamoja nasi tunapoenda kuanza hata kupata matisha, na ni kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Alafu nataka niseme nikiacha mic kwa mwenyekiti, amesema tuache kupanda miraa kule, lakini ukienda saa hii wanaomiliki ile miraa wengi ni Waislamu. Sasa sisi ndio tunapanda. Hata wengi wanaopanda kule ni Waislamu.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Iko wazi tu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان واليقين إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sifa zote kamilifu anastahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye huyu Allah alikiteremsha kitabu kwa mja wake kinachoitwa Qur'an, na hakukifaa kuwa na shaka ima uchafu wowote. Alafu yeye mwenyewe katika hicho kitabu akasema ni mwenye kuleta baraka kweli kweli, ambaye huyu Mwenyezi Mungu alikileta kitabu kwa mja wake ili kiwe ni uongozi ima muongozo kwa watu wote kwa ulimwengu mzima. Tunazitaka ziada za rehma kwake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu nabii hakuna nabii atakayekuja baada yake. Kwa hiyo kama anavyotoka kuzungumza mmoja mwenyekiti, leo tunazungumzia dini ya haki ni dini gani? Sababu dini zimekuwa nyingi katika ulimwengu huu, na dini zote wanadai kuwa dini yao ni dini ya haki. Na tunashukuru sana sababu mada hii haijaletwa na Waislamu. Mada hii imechaguliwa na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo katika dakika chache atakazoniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitazungumzia ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, pasina kupoteza muda sababu dakika zetu ni chache, lazima tuangalie kwanza Qur'ani inasemaje kuhusu mada hii. Qur'ani 3:19. Allah anasema kwenye aya hiyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna dina 'inda Allahi al-Islam wama ikhtalafa alladhina utul kitab. Inasemaje? Endelea aya ila akhiri aya, endelea msomaji.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha, ni dini gani? Unasikia? Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ishaweka stamp, anasema bila shaka dini ya haki mbele yangu mimi Allah ni Uislamu. Sasa Allah sisi aishatupa garanti, sisi Waislamu tuna garanti na dini yetu ya kwamba hii Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wengi nao wakaja na dini zao, na dini ya haki ikiwa lazima kunayo pia dini ya uongo. Sasa badala ya dini kuwa moja, dini ya Mwenyezi Mungu, madini yamekuwa ni mengi, na sisi Waislamu tunashangaa Mungu ni mmoja, sasa vipi dini zake ziwe nyingi? Manabii wote wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima wote wawe na nia moja, wawe na imani moja, sababu Mungu aliyowatuma ni Mungu mmoja peke yake. Sasa inakuwaje ikiwa Nabii Musa kweli ametumwa na Mungu, ye alete dini ya Uyahudi, Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu, yeye aje na dini ya Kikristo. Nabii Muhammad pia ametumwa na huyo huyo Mungu mmoja, naye awe na dini ya Kiislamu. Haiwezekani. Lazima manabii wote ikiwa wametumwa na Mungu na Mungu wao ni mmoja, lazima imani yao na njia moja, na njia yao itakuwa ni moja. Ndiyo maana Qur'ani inasemaje? Aya hii inapendwa kutumiwa sana na wandugu zetu wasiokuwa Waislamu. Baada ya kuwa aya hii inasimamisha Uislamu, wao huitumia kutaka kuwatoa Waislamu kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani 3:99, haraka msomaji, inasemaje?
Quran 3:99.
99 inasemaje?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Aha.
sema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Sema, enyi mliopewa kitabu,
Ndiyo. Enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Aha. Aha. Subiri kidogo. Allah anauliza ndani ya Qur'ani, anamwambia Nabii Muhammad, enyi mliopewa kitabu. Waliopewa kitabu ni wale wanaosema kuwa wao ni Wakristo. Wanasema ya kwamba kwa nini mnawazuilia watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, ima kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu, dini maana yake ni njia, ni kweli. Na sio kila dini ni njia, sababu njia ni nyingi. Unaweza ukafuata dini ukifikiria kuwa ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu, lakini ukakuta hiyo dini hakuna njia yoyote inayopatikana hapo. Sasa kweli Allah ndiyo anauliza sasa, kwa nini mnawazuilia watu kuingia katika njia ya Mwenyezi Mungu? Endelea msomaji.
Inazidi kusema, wale walioamini mkaitafuta kosa na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndiyo. Aha. Unasikia hawa wasiokuwa Waislamu, hawa wachungaji, sio kwamba hawajui kuwa Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kujua ni njia ya Mwenyezi Mungu huwa wanatafutia dini ya Uislamu makosa, ili kupitia makosa hayo wazuie watu kuifuata hii njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kweli. Sababu gani? Hiyo ni ahadi aliyoiweka Ibilisi ya kwamba mimi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka, washindwe kuifuata. Kwa hiyo hawa wa ndugu zetu wanamuunga Ibilisi mkono kutimiza hiyo ahadi yake. Qur'ani 7:11 hadi 16.
Qurani 7:11 nayo inasema, nitaisoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Akasema Ibilisi, nipe muda nisife
Akasema Ibilisi, ehe, nipe muda nisife. Kwa sababu gani? Kwa lengo gani? Endelea.
mpaka siku atakapofufuliwa viumbe.
Mpaka siku hawa viumbe wako watafufuliwa. Ndiyo.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini sio mpaka wakati huo.
Aha. Ndiyo. Ndiyo, endelea.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Akasema, kwa kuwa mimi Ibilisi, jambo la kwanza umeniahidia upotofu, basi
basi nitawakalia waja wako
nitawakalia waja wako.
katika njia yako iliyonyooka.
Subiri kidogo. Ibilisi hapa ameweka ahadi ya kwamba mimi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka. Hii ni ahadi aliyoiweka Ibilisi. Sasa huyu Ibilisi ili ahadi yake itimie, yeye mwenyewe hatakuja, lazima awe na watu wake wenye kufanya hiyo kazi. Ndiyo maana Allah ameuliza ndani ya Qur'ani, waambie wale waliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu? Kwa hiyo sasa wale wenye kuwazuia watu kuingia katika Uislamu wamemsaidia Ibilisi maluuni shaitani kuitimiza ahadi yake ya kupoteza watu, kuwatoa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, ambayo hiyo dini Qur'ani inasema bila shaka hiyo dini ni dini ya Uislamu. Sasa Biblia nayo inasemaje? Qur'ani ilishaonesha wazi ya kwamba dini ndiyo njia. Sasa Biblia nayo inasemaje? 4:6 Ayubu msomaji.
Ayubu 4:6.
Ndiyo. Aha.
Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako siyo matarajio yako?
Inasemaje? Je, unasikia dini yako sio matarajio yako?
Na matumaini yako
Na matumaini yako, matumaini gani? Endelea.
sio uelekevu wa njia zako.
Sio uelekevu wa njia zako. Njia gani hiyo? Ni njia ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kutafuta dini, ina maana ana lengo la kumfikia Mungu, ana lengo la kutafuta njia ya kwenda kwa Mungu. Sasa wewe ukitafuta njia, ndugu yangu, lazima uchunguze kweli hii njia unayoifuata ni njia ya Mungu ima ni njia gani? Na washukuru sana wanayo andiko yao ambayo wanatumia, na Mkristo yeyote huwezi kuwa pasta mpaka wewe umehifadhi andiko mbili. Andiko ya kwanza ni Yohana 14:6 ya kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima. Ni kweli Yesu alikuwa ni njia. Sababu gani Yesu aliitwa njia? Mithali 6:23
Methali 6:23 nayo inasema
ndiyo inasemaje?
kamoja 6:23 inasema, maana maagizo hayo ni taa
Aha. Maagizo ya Mwenyezi Mungu ni taa, yaani sheria ya Mungu ni taa. Endelea.
na sheria hiyo ni nuru
Aha. Na sheria ya Mungu ni nuru.
na maonyo ya kumwadilisha mtu njia ya uzima.
Ni nini? Unasikia? Maonyo yoyote ya kumuongoza mtu ni njia ya uzima. Kwa hiyo sisi Waislamu hatujakataa ya kwamba Yesu ni njia. Ndio maana Sheikh Ibrahim jana aliwaambia ni kweli Yesu ni njia, sisi Waislamu tunakubali. Lakini njia sio kama hiyo feri mnaipanda mnavuka kwenda upande wa pili. Njia yake ameitwa njia sababu ya yale maonyo aliyoyaleta ambayo watu wakiyafuata watapata njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu hatujakataa Yesu ni njia. Na ndiyo maana Uislamu umeitwa kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani 6:126 inasemaje?
Qurani 6:126 kwa jina lake Mwenyezi Mungu inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ni nini? Aha. Iliyofanya nini? Unasikia? Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Mchungaji yoyote katika wachungaji ambao wako hapa ambaye ataleta aya katika Biblia, ima katika Qur'ani, ima katika katekismu, ima kitabu chochote kinachosema ya kwamba hii dini ya Ukristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Waislamu wote ambao wako hapa wekeni mikono juu niwaone. Kila anayejua kuwa nataka nyinyi wote mkubali leo bahari iko hapa, hapa bahari iko. Hatuendi kokote, hatuondoki hapa, tunabatizwa hapa hapa sababu maji yako. Atakayeleta aya yoyote Ukristo ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, sisi wote tukubali tubatizwe tuwe Wakristo insha Allah. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, sisi hatuna shaka na dini yetu ya kwamba dini yetu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, Muislamu, ukiwa Muislamu jua kuwa hii dini ya Uislamu ni njia moja kwa moja inayokupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna watu waliweka hiyo ahadi, wakakubali kumtumikia Ibilisi, wakaungana naye, wakasema sisi tutaungana naye kuwazuia watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya Uislamu. Sasa baada ya kuwa wameleta hii dini nyingine kinyume na hii dini ya Mwenyezi Mungu, kwa kudai kuwa wao ni wafuasi wa Bwana Yesu kwa kutumia Yohana 14:6, sisi Waislamu hatuwalaumu. Sababu gani? Sisi tunajua kuwa Yesu ni njia, ni kweli, na aliitwa njia sababu alikuja na maonyo kutoka kwa Mungu, na hiyo njia yake sasa inaitwaje? Qur'ani 3:59.
Qurani 3:59 Suratul Ali Imran.
Ndiyo. Aha, chukua nobo Qur'ani hapo haraka kwa msomaji.
Bado dakika 2 eh?
Haraka sana, chukua hapo nobo Qur'ani namalizia.
Na huko mwenyekiti upande wako pia uangalie time huko, manake sije mkasema tumewadhulumu.
Naomba nipewe Noble Quran.
Weka time hapa, kopo langu la saa nasema bado dakika 2, huko kwako bado dakika 3.
Sawa inshallah.
Now we are heading to English. 3:59.
Ndiyo.
Tunapiga Kiingereza. Inasema, verily the likeness of Isa, Jesus, before Allah is the likeness of Adam.
Aha. Verily. Aha. Ndiyo. Aha. Ndio.
He created him from dust.
Soma chini sasa, tafsiri yake inasemaje?
Then he said to him, be, and he was.
Aha. Aha. Ndio.
Tafsiri ya 59.
Ndio.
59.
Soma ya 52 haraka sana. Soma ya 52 ndio itakuwa nzuri.
Ya 52.
Ndio.
No. Wanipeleka mbio.
Hata muda na mimi pia unanipeleka mbio, sio mimi, nielewe.
Ziko mbili.
Aha.
Sipati vizuri mwalimu. Unajua na homa hapa.
3:52 Qur'ani.
Ndio hiyo 52.
Ndio.
Samahani basi. Inasema, then when Isa Jesus came to know of their disbelief, he said, who will be my helpers in Allah's cause?
Aha. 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 Aha.
The disciples said, we are the helpers of Allah.
Aha. Ndio.
We believe in Allah and bear witness that we are Muslim.
Aha. Unasikia? And bear witness that we are Muslims. Wanafunzi wa Bwana Yesu wamesema ya kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo hata wanafunzi wa Yesu wenyewe, wale waliomfuata Yesu wenyewe walikuwa wanaitwa Waislamu. Kwa hiyo wewe ukija na dini nyingine hapa kinyume na hii dini, wewe utakuwa ni muongo. Tumepata wazi Uislamu ndiyo njia ya Mungu, hakuna njia mbili, njia ni moja peke yake. Na yeyote atakayefuata njia nyingine kinyume na hii, huyo mtu atakuwa amepotea. Kwa hiyo msomaji, malizia na aya moja tu, alafu nikae chini. Soma tafsiri yake chini. Hiyo 3:52 hiyo hiyo.
3:52 tafsiri yake.
Ndio.
Inshallah taisoma 52 tafsiri inasema.
Maliza, maliza haraka, sababu muda wangu umekwisha.
Hiyo noble ni ile kiboko. 52 iko na ya 55, kirudi nyuma ya 46.
Aha. Basi soma 3:55 chini.
55.
Ndio.
Kisha tafsiri yake.
Ah.
Ipo 55. Inasema, narrated Abu Huraira,
Ndio. Aha.
Allah's messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus, the son of Mary,
Allah's messenger. Aha. By him. Aha. Surely Isa, Jesus, the son of Mary.
will shortly descend among you Muslims.
Unasikia? Hiyo ni Bil-Quran. Inasema ya kwamba hata Yesu atakaporudi atarudi yeye akiwa ni Muislamu. Sasa nataka aya yoyote, ikiwa kweli Ukristo ni dini ya Mungu, jambo la kwanza tupate aya kama hiyo ya Qur'ani inayosema Ukristo ndiyo njia ya Mungu. Jambo la pili, Qur'ani inasema ya kwamba Yesu atakaporudi mwenyewe atakuwa ni Muislamu na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo nafikiri mada hii imeeleweka. Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu na ndiyo dini ya haki mbele ya Mungu. Salamu alaikum.
Asante. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia ili nikaweze kusimama katika kiwanja hiki na kuweza kusimamisha mada ambayo imesimama katika kiwanja hiki. Cha pili nikimshukuru mwalimu ambaye ametangulia hapa kwa sababu amejitahidi kadiri alivyoweza kusimamisha mada ya kudhihirisha Ukristo, Uislamu ndio dini ya kweli. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba ni kadiri ya elimu yake. Sasa hakuwa na lingine la kuzidisha, maanake mahali alikofikia alikuwa lazima aweze kufikia pale, hawezi kupita pale, kwa sababu mada ambayo imesimama katika kiwanja hiki ni je, ni ipi dini ya kweli? Msomaji upo?
Nipo.
Kaanzia na 3:19 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe.
3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasemaje? Bila shaka. Aha. Sasa akaanza na 3:19 ambayo inasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu. Akasema unaona sasa yeye akachukua nafasi ya kumzungumzia Mwenyezi Mungu, akasema Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu, wakati ambapo Mungu mwenyewe anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu.
Sasa Mungu anaripoti kwa Mungu mwingine. Sasa vipi hapo? Kwa hivyo ina maana kwamba haya ile mrudia msomaji.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Yaani Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu. Soma, pengine hawakusikia.
inasema hivi: bila shaka dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasemaje? Soma. Sasa Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni nini, msomaji?
Uislamu.
Sasa sikiliza. Mungu anasema mbele za Mungu. Sasa sijui anazungumza Mungu gani mwingine wakati ambapo yeye ni Mungu. Lakini mimi sasa nataka nimwambie hivi, haya ile tunaishuku. Kwa sababu gani? Inasema mbele za Mungu. Alafu jambo la pili, Qur'ani ikatushauri mambo fulani katika 87:18 Qur'ani. Soma.
Na stopisha dakika moja tu niwaambie Waislamu ya kwamba tufanyeni subra. Hivi ndivyo walivyosomeshwa Qur'ani kuijua. Kwa hivyo tuvumilie kama tulivyosema, na haya ndiyo yale huwa tunawaambia kule msikitini, bwana Uislamu unazungumzwa visivyo Eldoret, Kisumu, wengine wanaona hawa shehe hawa wanatafuta hela hawa. Sasa unaona haya, vumilieni tusikilize. Mchungaji, nimekustopishia dakika, kwa hivyo sasa unaweza kuendelea na uwe Muislamu.
89.
87:18 Qur'ani inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hakika haya
Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu ile haya ambayo ni ya 3:19 anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu anatushauri tufanye nini? Ndio maana anasema hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo wapi?
yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Yamo katika vitabu vilivyotangulia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Ili sote tutoke hapa tukiwa tumekubaliana dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu. Mwalimu atakayekuja hapa hatutolee andiko hilo hilo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Musa, kitabu cha Daudi, kitabu cha Isa. Lije andiko kama hilo litolewa kwamba bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu, kwa sababu tuna mashaka na aya hiyo. Jambo la pili, katoka pale akaenda katika 3:99 Qur'ani.
Inasema hivi 99 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema sema, heri mliopewa kitabu, kwa nini mzuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Inasemaje? Ndio? Aha. Aha. Soma vizuri msomaji. Aha.
Hiyo maiki ielekeze huko kwangu msomaji.
Aha.
Inasema sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia au dini ya Mwenyezi Mungu?
Aha. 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 Sasa andiko linasema Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ya kwamba enyi watu, kwa nini mbona mnawazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu? Sasa kumbe kuna njia ama kuna dini ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka, lakini sasa badala ya watu kuijua kuna wengine ambao wanaizuilia. Hivi leo ukiangalia Muislamu akikubali Ukristo utasikia vikwasho pale. Yaani anaanza kuwekewa vitisho, mbona umetoka katika Uislamu? Kumbe kaona ukweli, na ndio maana Mwenyezi Mungu anawaambia kwa nini mbona mnawazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu? Mungu ameweka wazi. Akasema kwamba dini yake iko. Sasa kumbe maana ya dini ni njia. Andiko liko wazi. Kwa nini mnawazuilia watu na njia na dini ya Mwenyezi Mungu? Sasa hiyo njia, na wakija hapa watuonyeshe katika hiyo Qur'ani nzima. Manake tunaposema kwamba njia ya kweli ama njia ya haki kama mwalimu alivyotangulia, nataka niwaambie hivi, kuna kweli, kuna haki. Na kweli inaweza kweli ikipatikana hakuna uongo ambao unaweza ukaingizwa pale, lakini haki inaweza ikatendeka hata kwa uongo. Kwa mfano, mimi naweza nikaiba, lakini nikipelekwa kotini, jaji akaamua kwamba mimi nina haki. Je, nimeua ama sikuua? Nimeiba ama sikuiba? Kwa hivyo ina maana kwamba haki ambayo imetolewa pale si kweli. Sasa mimi nataka niseme hivi, wakija hapa watupatie andiko, dini ya kweli mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maanake haki ni tofauti na kweli. Sasa kweli tunataka tujua kwamba maanake dini ya kweli sasa tunataka tuitafute. Haki tunaacha. Maanake haki tunaona kwamba inaweza kuja hata bila kweli. Sasa kweli inapatikana wapi msomaji?
Naam.
Yohana 4:16.
Inasema kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia, Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ndiyo. Alafu mwalimu aliyetangulia akasoma hii aya akasema kweli Yesu ni njia. Sasa kama Yesu ni njia, kwa nini usimfuate ili upate ufalme wa mbinguni? Manake Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji, si ati haendi, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Alafu sasa kumbe ukitaka kufuata kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu lazima uingie katika njia ya kweli, ache ile ya haki. Manake haki inaweza kuja hata kwa uongo, lakini ingia ya kweli ili uweze kufikia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Alafu akasema Yesu aliposema kwamba dini ya kweli halimaanisha ya kwamba si ati alimaanisha halali ya kinyagwe. Kumbe kuna maamulisho ambayo Yesu aliamrisha watu akaweze kuyafanya. Msomaji, nenda kitabu cha Mathayo 28:19.
Naam.
Yesu anasema nini?
Inasema hivi Mathayo
Mwalimu wenu amekubali kumbe dini ya kweli ni Yesu anasema kwamba yeye ni dini. Sasa mwalimu wenu amekubali. Akakubali ni maamulisho ambayo Yesu aliamulisha. Yesu aliamulisha maamulisho gani?
inasema kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwa akasema nao, akasema nini?
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa msomaji, kwa sababu mwalimu wa Kiislamu amesema kwamba Yesu ni njia na akasema ni maamulisho ambayo Yesu aliamulisha, kati ya Waislamu na Wakristo nani anafuata maamulisho ya Yesu?
Wa Kristo.
Manake Wakristo wanafuata yale Yesu alisema kwamba wabatizwe. Waislamu leo unasikia mtu anapiga shahada, shahadu la ilaha illa la, lakini sio ambao Mwenyezi Mungu aliamulisha. Alafu jambo lingine, mwalimu akasema kuna watu ambao kumbe wanakubali ya kwamba shaitani alipofukuzwa mbinguni akasema kwamba nitaenda kuwakalia waja wako katika njia iliyonyooka, na akatutolea Qur'ani 6:126. Kumbe njia iliyonyooka ni Uislamu, shaitani amekalia. Sasa tufuate njia ambayo imekaliwa na shaitani.
Kwa dakika zako 17 zimebakia dakika 6 na huko pia.
Asante. Asante, hii inatosha kuwatoa katika Uislamu niwalete katika Ukristo, manake nahurumia mkutano kama huu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ikiwa shaitani ameenda kukalia katika njia iliyonyooka, sisi hatuwezi kwenda katika njia ambao shaitani amekalia. Kwa sababu gani? Unaposoma kitabu cha Asili ya Majini ni kwamba shaitani alipokuja Muhammad akamsilimisha akawa Muislamu. Sasa sisi tunaingia huko kufanya nini? Hiyo tutatoa baadaye pale. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kama shaitani amesilimishwa akawa Muislamu, sisi nasi tunaingia katika dini ya shaitani tukafanya nini? Sisi nasi tuingie katika kundi moja la kuingia katika motoni? Hatuwezi ingia. Ndio maana tumesimama katika hapa tudhihirisha kwamba kumbe Yesu ndiyo njia kweli. Alafu mwalimu akatoka pale akaenda katika Methali 6:23. Msomaji soma 23.
Methali 6 inasema 6:23 inasema kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Inasema maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru.
Sasa kumbe yale maagizo ambayo Yesu aliagiza ndio taa, na ndio maana Yesu akaagiza watu wabatizwe. Hivi leo tunashangaa hawa wanapiga shahada na Yesu hakupigisha hiyo. Sasa vipi nyie? Kwa hivyo nyinyi mnafuata maamulisho ambayo si yale ambayo Yesu aliamulisha. Alafu jambo lingine, mwalimu akatangulia kweli akasema ya kwamba Uislamu ama akasema ya kwamba kweli dini ni nyingi. Hata hivi leo ukienda kwa Wahindi pale, Mungu wao ni ng'ombe na ile ni ibada yao, hauwezi kuwakataza. Lakini yule ng'ombe kwetu sisi ni nyama, lakini ni dini yao. Mwalimu wenu akatangulia akasema hivyo. Lakini sasa kumbuka, kando na kuwa na dini hizo zote, Mwenyezi Mungu anasema nini katika Methali 16:25?
Inasema 16:5 inasema 25 inasema kwa jina la Yesu, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Nasemaje? 25. Kwa hivyo dini hizo zote sasa hiko njia inaonekana, yani kila dini kwa kila mtu kimuuliza anakuambia hiyo njia ni sawa katika macho yake, lakini Mwenyezi Mungu anapoipima,
lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
lakini mwisho wa ile njia ni njia mauti. Sasa hivyo tunakubali. Kwa hivyo lazima kuwe na njia moja ambayo inawafikisha watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Alafu mwalimu alipokuja hapa nikaona akitetewa na mwenyekiti. Anamwambia ama anaanza kusema kwamba eti mkija hapa msija kusema kwamba ati Uislamu ulianza lini. Hapa tunapotafuta dini lazima tuende mpaka tuangalie manabii walikuwa wanafanya ibada gani, mpaka tuende tuangalie manabii walikuwa na dini gani, ndio tuweze kujua dini ya kweli. Hivi leo ukisema kwamba ule ni mti, lazima useme kwamba ulipandwa vipi. Sasa leo mnatuambia kwamba tuje tu tuseme kwamba Ukristo ni dini ya kweli, Uislamu ndio dini ya kweli, lakini hayo kayatoa wapi? Lazima tuiangalie tangia mwanzo huko, katika zama za nyuma huko. Je, kuna Uislamu? Msomaji, 19:20 Qur'an, 12 12:20 Qur'an.
Naam. 12:20. Nitasoma kwa jina Mwenyezi Mungu. 20 nasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika.
Inasemaje? Ndiyo, ndiyo. Piga maelezo kwa sababu ya muda.
Inasema 20 nasema, unaona
Sasa unasikiliza haya, inasema kwamba unaona
kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Uislamu
kabla ya kuja dini ya Uislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kwa hivyo kumbe Muhammad ndio kaja na Uislamu. Na kama Muhammad ndio kaja na Uislamu, kina Ibrahim, kina Adam, hao manabii wote wa nyuma huko katoa Uislamu wapi? Wakati ambapo Muhammad ndio kaja na Uislamu. Kwa hivyo ni kweli ya kwamba Muhammad ndio kaleta Uislamu. Lakini tunapoangalia Ukristo, je, kaanza na nani msomaji?
Dakika moja.
Naam.
Asante. Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20 inasema kwa jina la Yesu 2:20, kitabu cha Waefeso inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Inasemaje? Inasemaje? Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Na Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kumbe mitume walikuwa na dini moja, na msingi hiyo Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa hao watu wamejengwa katika msingi wa mitume na manabii, wanaitwaje? Galatia 3:29.
Inasema Galatia 3:29 inasema 3 nasema hivi.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Sasa mwalimu wenu amesema kwamba kumbe ile dini ni ile ambayo inaelekeza mwanadamu katika ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameahidia mwanadamu ya kwamba ukifuata maamrisho mazuri ni kwamba utakuwa mwenye kuingia katika pepo. Sasa kumbe Wakristo ndio wenye kuahidiwa ile ahadi. Na ndio maana nikasema kwamba nahurumia mkutano huu kwa sababu haujamkubali Yesu ukaweza kufika katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Naambiwa muda wangu umeisha. Napenda niseme kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi mnapoendelea kutafakari hao ambao tumezungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza dakika ni chache kabisa. Ndugu yangu kasimama hapa, rafiki mzuri kabisa, lakini makosa yake Kiswahili ndio akielewi. Basi afadhali angezungumza Kimeru alafu alete mtu mwingine kutoka Mombasa amtafsirie Kiswahili. Ndugu yetu katoa Qur'ani 3:19 aliposimama hapa, wakati Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele yake ni ya Uislamu. Sasa akaanza kuuliza hii maneno ni ya nani?
Ametoka kwenye mwelekeo. Kama unataka kujua Qur'ani maneno ya nani, weka topic yake sawa sawa. Kama unataka kujua Biblia maneno ya nani, weka topic yake sawa sawa. Ukileta chai mezani, uchanganye sukari na chumvi, watu watatapika. Ndugu yetu karudi tena katoa Qur'ani 87 aya 11, aya 17. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Kisha yeye anataka hii maneno, bila shaka dini ya haki, inna dina inda Allahi alislam, ipatikane katika Biblia. Mungu kwanza. Hiyo ni topic nyingine. Mwenyezi Mungu anasema haya yaliyokuwa katika Qur'an ndiyo inapatikana katika vitabu vilivyotangulia. Hakusema katika kitabu kiliyotangulia. Katika vitabu vilivyotangulia. Vitabu gani? Taurati, Zabur, Injil. Sio Biblia. Mungu kampa Musa Taurati, kampa Daudi Zabur, kampa Isa Injil, kampa Muhammad Quran. Hii Biblia kapewa nani? Leta hiyo topic. Because in English I can put it the way I want. Bible, what does it stand for? B-I-B-L-E. Bible stands for the Bible itself. I is interfered. B by. L the Lords. E of England. They were the first translators of the Bible. Hiyo si yako ya wazee.
Takbir!
Ndugu yetu, kwa sababu hapa juu ya meza hakuna Injili, hapa juu ya meza hakuna Taurati ya Mungu, hapa juu ya meza hakuna Zaburi ya Mungu. Hii yote ilikusanywa na mtu mmoja. Ndio Mungu anasema hawawezi silimu, maana hawaisomi Taurati ya sawa. Waliosoma Taurati ya sawa wakasoma Injili ya sawa sawa, basi hao wanasilimu. Qur'ani 2:121. Hiyo nakupa zawadi.
Yani bakshishi.
Fanya haraka. Alienda tena 28:19 anasema nyinyi hamfuati maneno ya Yesu, hamubatizwi. Weka mada yake. Ubatizo wanayojua mapasta ni moja tu ya maji. Hiyo iliisha zamani na sio maji ya mtoni Yohana maana yake katika Biblia. Ubatizo katika Biblia ni ubatizo tano, na hakuna aliyebatizwa sawa sawa isipokuwa Muislamu. Sibika maana yake nini? Maana ya ubatizo? What is the meaning of the word baptism? Baptism is to clean. Baptism is to purify. Yaani kubatiza ni kutakasa, na huwezi kutakasa wala huwezi kutakaswa mpaka ukubali neno la Allah. Katika Biblia ubatizo ni tano, yote inarudi kwa Muislamu. Yote ubatizo katika Biblia ni shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo ndio ubatizo. Ukitaka topic yake weka sawa sawa. Soma aya.
Inasema Suratul Baqara kwa jina lake Mwenyezi Mungu, wale katika Ahlul Kitab
Wale katika ahlul kitab waliopewa kitabu Taurati na Zaburi na Injili.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma
Endelea. Wakakisoma, sio Biblia. Maliza.
kama ipasavyo kukisoma,
Kama ipasavyo kukisoma
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila ya kupotoa tafsiri yake
wala kutoa neno hili
wala kutoa neno hili na kutia lile, hao
na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakafanyaje? Weka na hiyo Biblia yako.
Wakasilimu.
Subiri sasa. Rafiki yetu akakuja akatoa Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima na ukweli. Mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia ya Yesu. Hakuna mwingine anayefuata hiyo njia ya Yesu isipokuwa Muislamu. Wao wanadandia tu. Kwa mfano, nichukue mtoto. Huyo mtoto ni mimi ni mwalimu wake, nimwambie we mtoto, mimi ndio njia ya kwenda university. Mtoto akwende nyumbani aanze kuimba, mwalimu ndiyo njia ya university. Ataenda mahali huyu?
Nini maana ya njia? Kila mtume alikuwa ni njia ya watu kwenda kwa Mungu. Ukisoma Mwanzo 18:18, Ibrahim akafundisha watoto wake Isaka na Ismaili njia ya Mungu. Qurani 2:132, Mungu anasema wakati Yakobo na Ibrahimu naopata mauti, waliwaamrisha watoto wao, akawaambia fala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii mada kubwa baba, inataka wazee. Tunarudi. Ndipo Yesu akasema mimi njia. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kwenda kwa Mungu. Qur'ani 12:108. Allah anasemaje? Qul, sema ewe Nabii Muhammad, hadihi sabili, hii njia yangu. Kila mtume ni njia bana. Na hii njia maana yake nini? Barabara ya lami hii anasema Mureithi. Yesu unasemaje? Marko 12:14. Mpe vitu.
12:14.
Fanya haraka, sina muda hapa.
Marko
Nataka kusimamisha Uislamu. Kwanza nifute hizo za unajua mwanafunzi anacheza cheza na blackboard, mwalimu akiingia anafuta anaandika ile ya sawa sawa. Soma haya.
inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
Babu. Mwalimu. Wanafunzi wakaenda kwa Yesu wakamwambia, twajua ya kwamba wewe u mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika
Maliza. Kwa maana. Maliza. Katika kweli.
kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Angalia, katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Hapa kweli na njia. Nini kweli? Haiwezi patikana ile kweli, haiwezi patikana ile njia mpaka kuwe na kweli. Hiyo kweli ni gani? Aliyokuja naye Nabii Muhammad ndiyo Quran, aliyokuja naye Yesu ndiyo Injil. Tunauliza Yesu, unasemaje? Yohana 17:17. We vipi baba?
17:17 Yohana
Hapa hakuna mchezo. Kama umezoea watu wa kucheza cheza nao huko, hapa mahali pengine hapa.
inasema, watakase kwa ile kweli,
Watakase, Yesu anasema kwa ile kweli.
neno
Neno lako, neno lako.
lako ndiyo kweli.
Ndio Yesu akasema mmuabudu Mungu kwa roho na kweli. Yaani sakati ya kuabudu Mungu, mmuabudu kwa kweli. Nini kweli? Neno la Mungu. Muislamu akisimama Allahu Akbar anasema kweli. Kweli gani? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wewe unapiga haleluya, Yesu nakuomba. Sasa wewe ulitoa wapi? Hii watu wanataka wafundishwe, munipe muda kama lisaa mzima, nitoe tu mada tu nifundishe tu basi. Akarudi akasema Yesu alitoa amri watu wabatizwe. Katika Biblia ubatizo ni tano. Ubatizo wa kwanza ulikuwa wa Musa, watu walibatizwa chini ya wingu kwa neno la Allah la la ilaha illa Allah. Ubatizo wa pili akakuja naye Yohana akabatiza watu kwa maji katika mto wa Yordani. Sio hiyo maji ndiyo inatakasa, la, nini ambacho kinatakasa? Hiyo maji ni nini? Nipe Yeremia 17:13. We vipi?
17:13.
Hapa hakuna kubahatisha hapa. Wewe Waislamu, hapa hakuna nini? Safi. Hapa inataka watu wenye hapa elimu. Ukija hapa ujue mambo manne. Jambo la kwanza, four things. First thing, you should know how to express yourself. Second thing, you should know how to answer questions. Third thing, you should bring the proof, the scripture. Fourth thing, you should know how to answer a question. Nice and lovely. Soma aya
17
17:13 Yeremia.
inasema Yeremia,
Ile maji ambayo anasema ya kubatiza ni nini?
Ee Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watataharika, wao
E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao wao
watakaojenga nami
watakaojitenga nami.
wataandikwa katika mchanga.
Kwa nini waandikwa katika mchanga? Suratul Taha sura 20 aya ngapi? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idhukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo udongo tuliumbwa, hapa tutarudi, tutafufuliwa kuwa hai kutoka hapa. Suratul Taha sura 20 aya ngapi? 55. Hakuna kubahatisha baba.
Maliza aya.
Kwa sababu wamemwacha Bwana
Kwa sababu wamemwacha Mungu kilicho hai.
kisima cha maji yaliyo hai.
Hii ndiyo Bwana, Bwana ndiyo Mungu, ndiyo na maana yake maji katika Biblia. Ndio Yesu alipokuwa na ule mwanamke katika kisima cha Yakobo, akamwambia yule mwanamke, mimi nitakupa maji ya uzima. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 22:16, Yesu anasema nimekuja kuwatakasa kwa ile maji ya uzima.
Kopo langu linasema zimebaki dakika 2.
La ilaha illallah. Hawa saa ingine wanatupelekaga kona hawa. Akarudi akasema shetani ametukalia katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ndiyo dini ya Uislamu. Ndio Mungu anasema, shetani akachukua ahadi akasema, hawa nitawazuia kwa hii njia. Njia gani? Ya Uislamu. Moreithi aelewe. Naomba vijana 4 wa Kiislamu hapa haraka haraka. Qur'ani 7:16 kule alisoma yeye. Nimfundishe sasa. Nyinyi ndio mnakalia watu kwa njia ya Mungu, mnawazuia kuingia Uislamu. Kuja ndugu zangu vijana 4 wa Kiislamu, harakisha, soma aya
Inasema 7:16 kwa jina lake Mwenyezi Mungu akasema,
7, ndio haraka. Akasema shetani.
kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Shetani anamwambia Mungu, kwa kuwa umenihukumia upotovu. Simama.
basi
Njoo hapa mbele Sheikh wangu, mmoja asimame hapa. Haya, we vipi? Haya, kuja pande. Saa zinakwenda bana.
basi
Kaa nyuma yangu wewe. We kaa hapa.
basi
Sasa watu wako kwa njia ya haki, njia iliyonyoka, siratal mustaqim, ambayo ndio dini ya Kiislamu. Maliza aya.
basi
Basi shetani akamwambia Mungu, hey,
basi nitawakalia waja wako
hawa waja hawa nitawakalia
katika njia yako iliyonyooka,
katika hiyo Uislamu, wasiingie huko hiyo njia, ili nifanyaje?
ili niwapoteze,
Akawapoteza. Maliza.
kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kwao na kushotoni kwao.
Kisha nitakaa kwa mbele yao, nitakaa kwa nyuma yao, na kuumeni kwao, ili nifanyaje?
Wengi katika hao hutawakuta, yani hutaona ni wenye kukushukuru.
He. Ehe. He. Hii alama ya nini?
Salam
We vipi bwana?
msalaba.
Hii dini ya Allah iko wazi baba. Ndipo katika msalaba ndio imani mkubwa ya Wakristo. Kwa mfano, wako jirani wawili, mwizi akakuja kuiba nyumba moja. Alipovunja ile nyumba, jirani akakimbia, polisi akaleta polisi, akaokoa mali ya ule. Mkombozi wa mali ya ule wa kwanza nani? Si jirani. Sasa Yesu ako msalabani, damu yake ilimwagika, hao wakaokolewa. Mkombozi wao wa kwanza ni nani? Luka 22:3. Mimi namaliza.
Luka 22:3 inasema shetani
Ndiyo baba. Inasemaje? Shetani akafanyaje?
akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda, subira.
Iskarioti,
Akakimbia kwa wakuu wa makuhani, subiri bana.
naye ni mmoja.
Akakimbia kwa wakuu makuhani, akasema Yesu yuko hapa. Wale wakuu wa makuhani wakakuja, wakamshika Yesu, wakampiga makongoto, wakamtoa damu, wakamsulubisha. Mreithi akaokoka. Mkombozi wake wa kwanza nani? We vipi bana? Asalamu alaikum.
Najua hiki kidume kimeanza kuvaa masuti masuti, dalili za wokovu hizo. Hivi karibuni tutakuingiza kanisani wewe.
Akivua kofia tu basi.
Bas, naona Waislamu wameanza kuvaa makoti makoti, masuti masuti, dalili za mwisho hizo kwamba mnakaribia wokovu.
Kabisa.
Chenu tutawapatia. Msomaji,
Nipo baba.
sasa ningependa kusawazisha maandiko aliyokuja kuyatoa Sheikh Ibrahim katika juu ya jukwaa hili katika hali ya kutetea Uislamu. Ametoa baadhi ya maandiko na tayari maandiko hayo mwalimu wangu alikuwa ashatangulia kuyatoa. Andiko lenyewe mwalimu amezungumza katika 87 18 19 inayosema ya kwamba hakika haya yaliyomo ndani ya Quran yamo katika vitabu vilivyotangulia, yani vya Musa na wale wengineo. Akasema ya kwamba si vitabu, si Biblia, kwa sababu kuna akataja Taurati, Zabur, Injil na vinginevyo. Alafu akajichanganya mwenyewe kwa kuenda Suratul Bakara 121. Nipe pale Suratul Bakara 121. Mwalimu akasema aya yaliyomo katika ndani ya Qurani, aya inasema yamo katika vitabu vilivyotangulia. Mwalimu akasema kama kweli Uislamu ni dini ya haki, basi andiko hili Uislamu ni dini ya haki litoke katika vitabu vilivyotangulia. Mwalimu akakataa. Twende pale,
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema wale katika Ahlul Kitabu.
inasemaje? Tulia hapo hapo. Allah anaanza kusema ya kwamba wale katika ahlul kitabu, yani tuliopewa kitabu na si wengine bali ni sisi wa Kristo. Ehe, ndiyo ndiyo.
Inaendelea kusema tuliowapa kitabu Taurati,
Sasa kile kitabu tulichopatiwa na Allah anasema na wale waliopewa kitabu, yani ahlul kitabu, ndani ya kitabu kile muna vitabu gani? Mna Taurati, Injili na Zaburi.
Injili, Zaburi, Korani haimo,
Aimu Kurani. Sasa Biblia imekusanya Taurati, Zaburi, Injili na vinginevyo, lakini Kurani haimo pale ndani. Mwalimu akasema kama Uislamu ni dini ya haki, basi andiko litoke ndani ya vitabu hivi vilivyotangulia, Uislamu dini ya haki. Akakosoa pale, yeye tayari akawa ameridhika. Sasa basi, hiyo ni moja. Pili, limetolewa andiko sura ya 6 aya ya 126 inayosema hii dini ya Uislamu, yani njia, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Ukimalizia chini, mwalimu akaita watu wanne katika jukwaa hili. 7:16, Ibilisi aliwakalia, anamwambia Mungu, nitawakalia watu wa ile njia yako iliyonyooka. Sasa kama Uislamu ndio dini iliyonyooka, ina maana Ibilisi alikalia watu gani, msomaji?
Waislamu.
Waislamu. Mwalimu akaleta watu wanne katika hii sehemu, akasema ati ni alama ya msalaba hiyo. Ibilisi amewakalia Waislamu, amesema kwamba nitawakalia katika ile njia yako iliyonyooka, ambao ni Waislamu.
Alafu mwalimu, alafu amejichanganya akasema shetani na wakalia ili wasikubali Uislamu.
Ndiyo, tulia hapo hapo. Sasa mwalimu amejichanganya, hakuelewa. Watu waliokuja katika hii sehemu hawakuchora alama ya msalaba, alama iliyokuwa hapa.
Na kustopishia.
Sasa msomaji, twende 6:26 tuwasomee, alafu tuweze kuwarekebisha zile baadhi ya aya walizotoa walimu wa Kiislamu walikuja hapa mbele.
Naam baba.
Nipe vitu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Inasemaje? Ndiyo, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Andiko limetolewa, mwalimu aliyetangulia akasema hakuna andiko lolote hima kwa Biblia ama Quran linalosema ya kwamba Ukristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Swali la msingi, imenyooka inaenda wapi? Kwa maana kama unakuja kutoka feri Moja kwa moja hiyo barabara imenyooka, lakini mwisho wake ni kituo cha polisi. Sasa msomaji, Ibilisi alikuja kuwakalia watu gani?
Naam.
7:16, alafu tutoe ushahidi zaidi. Twende
7:19 nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema
16. Inasemaje?
7:19 inasemaje?
16. Ehe, ndiyo,
Inasema hivi: akasema,
ndiyo, Ibilisi huyo.
kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Ehe, kwa kuwa umenihukumia upotovu.
basi sitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze.
Ehe, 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 ambayo ni njia gani? Ehe, ambayo ni Uislamu.
Dakika 5,
Zinatosha hizo. Sasa mwalimu amekuja kuleta watu ya kwamba njia hiyo iliyonyooka na Ibilisi amekalia ati ni Ukristo, kwa sababu ni alama ya msalaba. Ile si alama ya msalaba. Mtu wote msomi anajua msalaba haiwezi chora namna hiyo. Hiyo ni alama ya plus, yani ya kuongeza. Hapo ndo mmeanguka. Alafu pili, mwalimu, tumuulize sasa Nabii Muhammadi, kweli Muhammadi wewe huyu shetani unamjua kivipi vipi?
Naam,
Ulimsilimisha kama Muislamu ama tunamsingizia? Nipigie Asili ya Majini ukurasa wa 20.
inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shaitani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu.
Inasemaje? Ndiyo, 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 ndiyo.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu ambaye
ndiye aliyemsilimisha
aliyemsilimisha nani?
shaitani
Kumbe tulia hapo hapo. Sasa kumbe shetani ni Muislamu. Tulia, akawa nani? Malizia.
akawa Muislamu.
Sasa si mnaona? Kwa hiyo tukisema amewakalia njia yenu iliyonyooka hatudanganyi. Nabii Muhammad anamsilimisha shetani anakuwa Muislamu. Alafu mnasema hii ndio dini ya haki. Yaani mnataka sisi tuje tuungane na shetani huko?
Dakika 3,
Zinatosha, ni nyingi sana hizo. Hatuwezi kuja kuungana na shetani. Maana shetani ameslimishwa. Sijui baada ya kumsilimisha mlimuita jina gani? Maana mtu akisilimu anapoa jina lingine. Sijui alipoa jina gani msomaji huyo shetani.
Alafu kama alisilimu akawa Muislamu, mbona uovu bado unaendelea?
Tulia, hiyo ngoja tuwape dozi. Sasa basi, kwa kawaida rais utamtambua kwamba ndio rais kwa mujibu wa kura nyingi, sio msomaji?
Ndivyo hivyo.
Hapa kuna dini mbili, Ukristo na Uislamu, yani marais wawili.
Na Uislamu
Tuangalie sasa katika pepo ya Mwenyezi Mungu watakao kuwa wengi kule ni Waislamu ama ni Wakristo? 56 12 14. Ili Uislamu uwe dini ya haki, tuangalie ni kina nani. Nipe vitu pale.
56
12, endelea.
nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema hivi
Inasemaje?
56:16
12, 56 12.
inasema, katika mabustani yenye neema, sehemu
Inasemaje? Ndiyo. Ehe.
kubwa katika hawa ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko,
Sehemu kubwa. Ndiyo. Watu wa mwanzo huko na sehemu ndogo.
na sehemu ndogo ni miongoni mwa watu wa mwisho.
Dakika 1,
Ehe.
Ni sehemu ndogo ya watu wa mwisho ya huu
Ndiyo. Ehe. Umma wa Nabii Muhammad.
umma wa Nabii Muhammad.
Sasa si mnaona sasa itakuwaje dini ya haki? Swali lingine msomaji, imebakia dakika moja, hiyo inatosha.
Naam,
Tuangalie hao Waislamu walio hapa wote wanasema kwamba Waislamu ni dini ya haki. Twende pale 202, kitabu ni cha Qurani 202. Tuangalie kweli ni dini ya haki hii wanatuambia sisi tusilimu tuingie. 202 inasemaje?
inasema wakafuata yale waliofuata mashaitani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Ndiyo, ndiyo,
Na Suleimani hakukufuru, mbali mashaitani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi, uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
bali ehe, ndio waliokufuru wakiwafundisha watu nini wenyewe tangu zamani. Shuka chini na andiko.
Inaendelea kusema, na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili,
Ndiyo, na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili
Haruta na Maruta, katika mji wa Babeli.
na Maruta. Shuka chini. Ndiyo, ehe, ehe,
Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa Kutii kwenu.
ndiyo, ehe. Shuka chini na andiko.
Naendelea kusema basi usikufuru, wakajifunza kwa mambo ambayo kwayo.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Wacha tupige maelezo kwa sababu ya muda.
Malizia hiyo andiko, malizia mpaka chini.
Inaendelea kusema wala hawakuwa wenye kumdhuru yeyote
Ndiyo. Tulia hapo hapo. Wala sasa wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote yule.
Pili hiyo umezidisha.
isipokuwa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Ehe. Ehe. Vituko hivyo. Yaani uchawi hauwezi kumdhuru yoyote mpaka Allah atoe nini, msomaji?
atoe ruhusa yaani udhurike na huo uchawi.
Idhini, sio?
Na Mungu hahusiki na uchawi,
Kwa hiyo tusilimu alafu tuwe kina nani?
tuwe wachawi.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni. Inatosha, inatosha. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni viongozi waandaaji wa muhadhara huu ambao kwa nia njema kabisa mmeweza kutupa sisi fursa walau tuanze kusalimiana leo. Lakini pia niwashukuru rafiki zangu wa Kristo, mapasta hawa, kwa subira walionayo kuweza kutupa fursa tusalimiane na ndugu zetu Waislamu. Alhamdulillah, Mungu awajalie kila la kheri na awaonyeshe njia njema ya Uislamu. Lakini pia nikushukuruni Waislamu kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano kama hii ambayo maeneo mengine imekuwa adimu kidogo. Wallahi ladhim, Waislamu wa Kenya mnapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kufanya debate kama hizi hadharani ni jambo la kumshukuru Mungu na kuonesha kwamba wenzetu wa Kenya mna uhuru sahihi uliotosha wa kuabudu. Mimi nimefanya kazi ya dawa nchi nyingi. Tanzania tu hapa saizi huwezi kuruhusiwa kufanya mkutano kama hivi hadharani. Hawataki kabisa, na sababu wanazo kwamba wanasema mikutano hii inasababisha watu kuwa Waislamu sana, kwa hiyo bora izuiwe. Lakini alhamdulillah wenzetu mna fursa kama hii, kwa hiyo ni kiasi cha kuishukuru serikali kwa kusimamia uadilifu huu wa kiimani. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, waione haki na waifuate. Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yangu Suleiman Mazinge maarufu sana, mimi naitwa Dr. Sule. Wakati ule nakuja Kenya mwaka 1998, nadhani Mazinge Suleiman alikuwa anasoma form 2, hata kazi ya dawa hajaanza. Lakini ni mmoja kati ya watu waliojibidisha sana kufanya kazi ya dini kufikia hapa. Na namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu na ujuzi na uwezo wa kupigania dini. Semeni amina. Kuna hoja ambazo ndugu zetu walikuwa wakizungumza hapa, nitawatambulisha wenzangu, lakini kuna kitu kidogo nataka nikumbusheni na niwakumbushe mapasta. Labda pengine hili linatokana kwa mambo mawili, ima mapasta wavivu wa kusoma au hawana uelewa mzuri wa Kiswahili.
Sababu hizi mbili zinaweza kusababisha mtu kusema aliyoyasema hapa pasta. Kwa mfano, amesema Waislamu Muhammad kamsilimisha shetani. Sasa mimi nikisilimu na mimi niwe shetani? Hii ni kuonyesha moja kati ya vitu viwili ni tatizo. Inawezekana mvivu wa kuisoma Bible au anaisoma lakini hana uwezo mzuri wa lugha ya Kiswahili. Na Kiswahili ni lugha yenye taaluma. Unapokuwa huijui vizuri unaweza ukaharibu katika mazungumzo. Nimesema sababu hizo mbili kwa sababu hii. Ukisoma katika Yohana 6:70, wanafunzi wa Yesu wamewasilimisha mashetani kwa jina la Yesu. Inakuwaje iwe vibaya kwa Muhammad kumsilimisha shetani na wanafunzi wa Yesu wamewasilimisha mashetani kwa jina la Yesu? Sasa hawa mashetani waliosilimishwa kwa jina la Yesu wakafuata kile alichokuwa akikifanya Yesu, na wao wamebadili jina kutoka kwenye ushetani wakawa majina ya Kikristo. Hii ni kuonyesha tu inawezekana ni wavivu wa kusoma Bible, lakini tupo kwa ajili yao, tutawafundisha, ndio maana tumekuja.
Takbir!
Lakini pia kuna utofauti wa ufahamu. Si kila ibilisi, si kila shetani ni ibilisi, lakini ibilisi ni shetani. Sijui ninaeleweka sawa sawa? Si kila shetani ni ibilisi, lakini ibilisi ni shetani. Mfano hai ni huu. Si kila mtu, si kila mwanamume ni mwanamke, lakini mwanamke na mwanamume wote ni watu. Ingekuwa Tanzania ningetoa mfano huu. Tanzania hawezi kuwa mtu waziri mpaka awe mbunge, ndio anapewa nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila mbunge ni waziri, ila kila waziri lazima awe mbunge. Si kila ibilisi, yani si kila shetani ni ibilisi, lakini ibilisi mwenyewe ndiyo shetani. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi ni shetani maalumu, mkubwa wa mashetani. Lakini huyu mkubwa wa mashetani ana mashetani wenzake wadogo wadogo. Hawa mashetani wadogo wadogo na wao wana vyeo vyao na majina yao. Kwa hiyo sio kila shetani mdogo ni ibilisi, hapana. Ila huyu ibilisi lazima awe shetani. Kwa hiyo Mungu analeta baraka kwa kuleta mitume na manabii ambao kazi yao ni kuwafanya hawa mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini wamfuate Mungu kupitia vinywa vya manabii. Ndiyo maana Yesu na wanafunzi wake walisilimisha shetani. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yesu naye katika wanafunzi wake 12 mmoja alikuwa shetani. Sasa kama alikuwa na mwanafunzi shetani, alimsilimisha afanye naye nini? Inawezekana ndugu zetu wavivu wa kusoma au hawajui Kiswahili vizuri. Kwa kuwa nyumbani Kiswahili ni Tanzania, tutawaelimisha wataelewa. Ndugu zangu, mimi hapa nimefuatana na msafara wa watu watano. Tunaye Alhabibi Sheikh Hilali Shaweji maarufu Kipozeo, mufti wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Lakini pia ninaye Ustadhi Muhammad Musa Ngubege, mwalimu na mtaalamu wa mada za Biblia. Hawa ndio walimu wanaozalisha wasomi wa Biblia tangu miaka ya 90 mpaka hivi leo. Kwa hiyo tunaye teacher hapa atatupa vitu vya hatari, tuseme inshallah. Lakini timu hii mbili ambao wachezaji hawa Dr. Sule, Mwalimu Ngubege na ndugu yetu Mufti Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, kwa kazi hii ya Mwenyezi Mungu tumefanikiwa pia kufanya kazi kubwa, ndiyo imesababisha kumpata mtu aliyevaa suti ambaye alikaa kulia kwangu. Yule ni mmoja kati ya mapasta wa makanisa Kiprotestanti na amesilimu, amekuwa Muislamu. Na ukitaka kuamini kwamba huyu ni pasta, nakupa dakika 5 zijazo utakubali. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kabla sijamleta pasta, kwanza naomba nimlete Sheikh Ngubege, mwalimu, asalimie tu akae. Leo tunataka utamu, atupe pasta kidogo, Alafu Hilali Shaweji Kipozeo Mufti atusomee dua, tuseme inshallah. Muhammad Ngubege mwalimu, tafadhali njoo salimie Waislamu dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini kwa kuwa hapa hawako Waislamu tu na Wakristo pia wapo, nasema amani ya Mungu juu yenu.
Nahofia Kiswahili kinaweza kiwa hakieleweki. Amani ya Mungu iwe juu yenu. 24 14 16 Luka hiyo salamu ya Yesu alisalimia alipokuwa katikati ya watu, lakini hawakujibu. Inawezekana Kiswahili kidogo tatizo. Kabla ya kuingia pasta, naomba nitumie fursa hii no, kabla ya kuingia Sheikh Hilali, naomba nitumie fursa hii kumpa dakika 8 pasta mchungaji Kesi Rauben Rupindu kutoka Tanzania, kanda ya nyanda za juu kusini. Karibu tupe vitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Watukufu wa Islamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika katika mji huu salama katika nchi ya Kenya. Kwa jina naitwa Ustadhi Kesi Robin Lupindu. Nadhani wale ambao mnasoma vyombo vya habari kutoka nchini Tanzania, nadhani mmepata kunisikia na kuniona mara kwa mara, na pia CD zangu nyingi sana, mchungaji avamiwa, mchungaji hivi, nadhani zimeenea nchi Tanzania, naamini hata Kenya atakuwa zimefika. Na kabla sija Muislamu nilikuwa naitwa mchungaji Steven Robin Lupindu, baadaye nikaitwa jina la Muhammad Ruben Lupindu, na baada ya matatizo, Allah Akbar, baada ya matatizo ndio nikapewa jina la Kesi Reuben Lupindu. Kama mlisikia mchungaji amkana baba yake mahakamani jijini Dar es Salaam, ndio mimi Ustadh Kesi. Kwa hiyo kwa ufupi tu, kwa muda huu naomba nizungumze mambo mawili. Dakika moja, nini kimenifanya nikasilimu? Dakika ya pili nitatumia juu ya uponyaji na maajabu. Nadhani mnasikia watu wanaombewa, wanapona, viwete, viziwi, wenye ukimwi, mapepo wachafu. Nadhani mnasikia hivyo vitu sana sana, lakini mimi Tanzania ndio msemaji pekee, na mpaka sasa hivi nimeacha gumzo katika jiji la Dar es Salaam na CD zangu zipo. Nimetoa siri juu ya watu, kwa nini wanatoa mapepo, kwa nini wanakamata wachawi na mambo mengine. Kwa hiyo dakika moja nitakayotumia, nini kimenifanya nikasilimu? Mimi nimemkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa haki, na tulikuwa viongozi wa jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi nimemfuata Mtume Muhammad. Zamani nilikuwa namchukia mtume, nilikuwa nasimama katika majukwaa ninawaambia watu wapendwa, yeyote yule asiyekuwa na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai atakamatwa siku ya mwisho, atafungwa matita matita, akatupwa jehanamu. Haleluya! Nilikuwa namkataa mtume, nilikuwa nasema si mtume wa Mungu, maana Mungu hakumchagua kuwa mtume. Lakini siku moja mwenyewe nimemtambua Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, historia yangu ni ndefu, mada ni ndefu na mambo mengi, lakini ningeomba kwa haraka haraka tu nizungumzie swala la uponyaji, alafu nitawaomba nitembee miendo ya vilema hapa, kila mmoja apate kuona. Lakini nisije nikasema haya kwamba Ustadh Kesi anaongea tu haya maneno. Nilikuwa naomba Sheikh Ngubege lete hiyo nani, niwaoneshe watu hapa wapate kuona. Baadaye naomba nifunguliwe hii maiki nitembee hapa uwanjani watu mpate kuona inshallah. Watukufu wa Islamu, hii hapa inasema aliyekuwa mchungaji Kesi Ruben afichua siri za majini na uponyaji. Hii hapa nimekwenda Zanzibar, nimetumia tekniki zile zile nikakamata wachawi live, na ndipo Waislamu wa Zanzibar wakasema tutaritadi tena. Humu ndani nimekamata wachawi live, unawaona moja kwa moja, na nimetumia radio ya Zanzibar, nadhani baadhi yake inasemekana huku inafika Kenya, na ndio wale watu wa Kenya walipata kunisikia kupitia hizo radio za Zanzibar. Kwa hiyo mabwana, CD zangu ziko nyingi, Ziko jijini Dar es Salaam, lakini hapa sikuja nazo. Hizi ni sehemu tu ya kuonyeshea kazi zangu. Sasa nilikuwa naomba nianze kuongea kiasi cha dakika hizi 8, ishatumia 3. Watukufu wa Islamu, Sheikh nani hapa mwenyekiti Suleiman Mazinge pamoja na wainjilisti wadogo zangu hapa mezani, mabwana wanafanya kazi kubwa, na mimi juu ya hii ndio imenifanya nikamfuata Mtume Muhammad.
Suleiman Mazidi.
Watukufu wa Islamu, pamoja na wainjilisti wapo na mahubiri wanaendelea kuhubiri wenzangu, mabwana vilema viziwi hawaombewi wakapona. Kama vilema kweli wanaombewa wakapona, tuongeenda pale Dar es Salaam hospitali kule Muhimbili, unasimama unasema wote mlioko Muhimbili tangu sasa mmekwisha pona, wakurupuke na magodoro yao safari, lakini hawakubali wanakufuata wewe na mimi. Waislamu msiritadi. Sisi ndio tumetoka huko na sasa tunamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda hautoshi, ningepaka kile kitu mkononi, ningeanza kunyosha mkono, tungewaita wachawi na wenye mapepo wachafu wote wangefika hapa, na leo ningewaruhusu, hakuna tena mateso. Haleluya! Hapa live muone wenyewe, halafu uone kuna sababu ya kusilimu. Muda hautoshi, lakini Waislamu juu ya vilema nitagusia hapa. Vilema hapa mnaona Channel 10 kwa kule Dar es Salaam na channel zingine wanaombewa wakapona, wale ni vilema feki. Mimi nina miendo 16 nikitembea utafikiri kilema kweli. Na kwa kuwa mkutano unaendelea, nitaonyesha miendo yote 16 na kila mmoja apate kuona. Lakini niwaambie tu, hawa vilema ni vilema feki, hakuna kilema kweli akaombewa akapona. Watukufu wa Islamu, naomba nishuke chini kidogo nitembee nga kiasi, halafu tuwakimbie inshallah. Mabana, mimi ni mzima, lakini utasikia njoo ndugu yangu we kilema, njoo we tasa, njoo we bubu, njoo mwenye mateso, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, mmemuona pasta? Hamjamuona? Pasta akae Kenya aondoke? Wangapi wanasema pasta mpaka Ramadhani nchini Kenya? Mkono juu. Inshallah. Sheikh Hilali Shaweji faliyatafadhal mashkura. Njoo sasa umalizie maneno haya na kuwaambia Waislamu kwamba nini tufanye, lakini dua ndo kitu kikubwa. Watuombee dua tufanye kazi yake Mwenyezi Mungu nchini Kenya bila ya tabu wala shida, kwa ukarimu wa ndugu zetu.
Hivyo hilali akipanda, Waislamu mjue kesho sasa ndio kuna kazi yenyewe, tuseme inshallah.
Vitu vyote.
Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi la sharika lahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Watukufu wa Islamu, mimi kwa leo sina cha kuzungumza isipokuwa tunaomba tu dua, halafu naona muda umeenda sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.